The Decent Work and Labor Rights in East Africa program runs in Kenya and Tanzania. Decent Work Labor Rights program in East Africa is supported by Danish funds through SISU, working with FIC, Forum for International Cooperation. FIC works with trade union and youth organization partners. The program in phase 1 started in 2014 and ended in 2017. The phase 2 of the program started from 2017 and stretched to 2019. In Tanzania, the project is called Youth Employment Initiative Dar es Salaam. In other words, it's called Fursika na Ajira, as named by young people in Tanzania. The project is implemented through three partners, through youth organizations, Open Mind Tanzania, Tanzania Youth Vision Association, and Youth for Africa. The main activities or initiatives under this program include skills development as well as advocacy. Under skills development, there is training for young people who want to start their own business, either to start or improve their business.
Naitwa Cheni Saila, ni mkazi wa Dar es Salaam, miaka 28. Nilipokea mafunzo ya ufugaji kupitia programu ya Fursika na Ajira ambayo ilifanyika mwaka 2019 mwezi wa 7. Chini ya mradi, vitu viwili vikubwa ambavyo nimejifunza, kwanza ni uwezo wa kujiamini katika kufanya kitu unapokuwa umepata mafunzo. Mafunzo ya Fursika na Ajira yalitupa mwanga wa kuweza kumwezesha kijana kusimama yeye kama yeye kufanya kitu ambacho ni cha tofauti. Cha pili tu ambacho tulichojifunza katika mradi kimetuwezesha kuziona fursa zaidi unapoenda kufanya mradi mmoja au mwingine kulingana na changamoto ambazo tumezipata. Huyu kuku ni jogoo ambaye tumemfuga kwa miezi 5. Nadhani uzito wake ni zaidi hata kilo 2.5. Huyu kuku tunamuuza kwa shilingi 20,000. Na pia wateja wetu wengi ni wale ambao wanafanya kazi, ambao ni wa hoteli au migahawa ambao wanachinja kuku wa kienyeji kwa ajili ya kuuza. Nashukuru sana kwa mradi wa Fursika na Ajira, kwani sasa hivi kama kikundi tumeshaweka malengo ambayo ni makubwa zaidi kuweza kujipanua katika kile ambacho tulikuwa tunakifanya ambacho kilikuwa ni kidogo.
Mimi naitwa Oliver Vedatus Ndakila, nilipokea mafunzo ya Fursika na Ajira 2019. Niko hapa kama aquaculturist, lakini nalani project ya ufugaji wa samaki. Nilipoenda hapo kwenye Fursika na Ajira, ni kuna vitu ambavyo nimepata, ambavyo vitu mojawapo kwanza nijua jinsi ya kumanage biashara yangu au project yangu, na pia nilijifunza namna ya kuweza kupata mtaji, kwamba mara nyingi vijana tulio wengi tunategemea mtaji mpaka nipewe na mtu fulani, lakini sasa tukajifunza kwamba hiyo hapo ni tofauti, kwamba unaweza ukapata nguvu zako, akili zako ndio mtaji wako. Asante sana kwenye mradi wa Fursika na Ajira, nashukuru sana, msichoke kusaidia vijana wengine na wengine.
And there is also training for young people who want to get employed into the labor market.
Kwa jina naitwa Justin Geoffrey Marijani. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilipata mafunzo mwaka 2019 kupitia YOA, mafunzo ya Fursika na Ajira. Awali hapo mwanzo nilikuwa napata shida kabla sijapata hayo mafunzo katika kuandaa mambo ya barua na CV, ilikuwa inanipa shida sana, ila baada ya YOA kutupa darasa na vipindi jinsi ya kuandaa hizo CV na barua ikanisaidia sana. Sasa hivi nimepata kazi katika kampuni ya MMI Integrated. Pia napenda kuwashukuru sana YOA kwa mafunzo hayo aliyoleta kwa vijana, maana yanatusaidia na yanatujenga na mwisho wa siku yanatupa faida sisi wenyewe.
The program has made great strides in terms of skills development. In phase 2 of the program, we were able to train more than 1,200 young people on business skills and enterprise development.
Kwa jina anaitwa Bakari Abdalla Ngozi. Kupitia fursa na Fursika nimejifunza mambo mengi. Kabla ya kupata mafunzo ya Fursika tulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinatukabili. Ikiwa moja, kukosa ujasiri wa kuongea na wateja. Sasa kwa sababu tulikuwa hatujapata mafunzo, tulikuwa tunatumia pengine ukali au kukosa kuelewana naye, mwisho wa siku anatoka anaenda sehemu ya jirani, anakwenda ananunua, sisi tunakuwa tumekaa. Lakini baada ya kupata mafunzo tukajua umuhimu gani sasa Mwalimu Dodo akutuambia mteja anayekuja kuwa mnajua kabisa mteja huyu Wa aina gani, ni muhitaji au sio muhitaji, na kama muhitaji basi kwa sababu amekuja kuulizia, basi mfanye awe muhitaji.
Pia mradi umetufungua zaidi, ukatufikisha mbali zaidi. Kwa sasa hivi kampuni yetu kwanza inaitwa Lapco Tanzania Company Limited. Tunaweza kwenda kuomba kazi sehemu yoyote bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana tulioipiga kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kufikia hapo tulipofikia. Lakini pia tunawashukuru watu wa Open Mind na Fursika na Ajira kwa kutuwezesha, kwa kutupa ujasiri wa kufanya mambo haya mpaka hapa tulipofikia kwa sasa hivi.
Now there are guidelines. There is also a framework in terms of young people being able to access the youth funds. We work very closely with the regional administrative office, with the youth officers.
Okay, kwa majina ninaitwa Anna Ara Marika, ni afisa maendeleo ya vijana wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Sisi kama wadau wa serikali ni nashukuru kwa namna ambavyo waliweza kuibua ile hii idea ya kuwa na huu mradi wa kutoa taarifa kwa vijana ili waweze kufursika na fursa zao. Magari tunayoyaona kulia kwangu na kushoto kwangu ni baadhi ya utekelezaji wa maagizo ya serikali ya kutenga 10% ya kila halmashauri. Kwa hiyo kwa 4% ambayo tunaizungumzia ni ya vijana, basi sisi tulielekeza kwa kuwapa haya magari kwa jinsi ambavyo walikuwa wameandika maandiko yao na kuomba mkopo katika level yetu ya halmashauri. Kwa sababu sisi kwa upande wa halmashauri ya manispaa ya Temeke tunatoa mikopo ya vifaa. Mikopo ya vifaa ni kuanzia walioomba bajaji, walioomba pikipiki na walioomba magari kama hao. Kipekee ni shukuru huu mradi kwa namna ambavyo ulivyojipanga na kwa kubuni wazo hili la mradi huu, tumeona jinsi ambavyo umeleta mafanikio makubwa kwa vijana wetu. Na kwa ushirikiano ambao mlikuwa mnauonyesha kwetu sisi au kwangu mimi kama afisa wa vijana, naweza nikasema kwamba kwa maana tulishiriki wote kwenye kupanga, kuna kutekeleza mpaka tunaona jinsi ambavyo vijana sasa wengine wamesimama. Naweza nikasema ni hatua ambayo kama sio mradi huu, kwa kusema kweli, vijana wasingefikia hapo walikofikia. Kwa hiyo shukrani zangu za pekee ziwafikie waandaaji wa mradi huu, wafadhili wote na waratibu wote ambao walisimamia mradi kuhakikisha kwamba unafikia hapa. Lakini isiwe ni mwisho sasa, iwe ni mwanzo wa safari nyingine ya kuendelea kumsaidia huyu kijana ili aweze kutimiza ndoto zake.
Kwa majina naitwa Masalida Zefania Njashi, ni afisa maendeleo ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Mradi wa Fursika na Ajira ambao uko Dar es Salaam, ambao ukiwa unatekelezwa na Open Mind, SOFAICO na TYVA. Kwa ujumla wao unaona kabisa kwamba ni mradi ambao umeweza kuisaidia serikali katika kupambana na changamoto za ajira kwa vijana. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa wakipata fursa kwa kupitia Fursika na Ajira kwa ajili ya kuweza kujikwamua na kutoka na kwa ajili ya kuweza kupata ajira nyingine. Lakini sio tu kwa ajili ya vijana ambao wanaweza kuwa wamepata ajira ndani ya mradi, lakini pia katika mradi wenyewe ambao wanatekeleza mradi ule ni vijana pia wa Tanzania ambao pia wamepata ajira tofauti tofauti katika mradi huu. Kwa hiyo unaona sana kwamba uwepo wa mradi umeweza kusaidia vijana ambao wako nje ya mradi ambao wanaingia ndani ya mradi kwa ajili ya kupata hizo fursa kama beneficiaries, lakini pia na wale wanaofanya kazi ambao wameajiriwa katika mradi wa Fursika na Ajira. Kwa wafadhili ambao wanaweza kutusaidia, ambao wanaendelea kusaidia mradi huu kwa kupitia hizi taasisi tatu za Dar es Salaam au Tanzania, tunaomba waje kwa wingi na wazidi kusaidia, na ikiwezekana huko mbele ya safari waje moja kwa moja hapa hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kusaidia vijana ambao wanaweza kuwa na changamoto ya ajira. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuendelea kupambana na vijana kwa ajili ya kuwatafutia ajira zao.
There is also a change of mindset. There is also more information that is gotten from the government officers. There is generally motivation of young people to go for opportunities, information that is relevant to the labor market access among the young people has also greatly improved. And when you talk to them, the awareness levels are higher. They are going for opportunities. Definitely, there is a lot that has been achieved. Out of the 900 trained on employability, more than 450 young people, these are 450 lives that have been changed with their dependents. From the 1,200 trained in phase 2 within 3 years alone, more than 60%, which means nearly 700 new businesses have been started or improved by young people. And these young people have employed other young people. For sure, the problem is still there, but the project interventions and the project objectives have been well met.
And the change that we've been able to see within this short time has been tremendous.